Jinsi gani unaweza kufungua YouTube channel na ni vigezo gani unatakiwa kuwa navyo ili uanze kulipwa na YouTube? Hayo maswali yote nitayajibu katika hii video. Mimi ni Tech Land, hakikisha unanifollow, hakikisha unabonyeza bell icon ili nikiposti video basi unakuwa wa kwanza kuipata. So, twende kwenye video. Jinsi gani unaweza kulipwa na YouTube na jinsi gani ya kutengeneza YouTube channel. Sasa, kabla sijakuonyesha jinsi ya kutengeneza YouTube channel, inabidi nikwambie ni vigezo gani unatakiwa navyo ili uweze kulipwa na YouTube. Kigezo cha kwanza, hakikisha una followers 1000 tu. Kati ya mitandao rahisi sana kupata pesa basi ni YouTube. Hakikisha una followers 1000. Cha kwanza hicho. Kigezo cha pili, hakikisha kwenye akaunti yako kuna two steps verification, yani ulinzi. Ukiwa unatengeneza email yako pale, hakikisha umefanya two steps verification. Nitakuonyesha pia jinsi ya kufanya hivyo. Na kitu cha tatu, hakikisha masaa ya watu walioangalia video yanafika 4000 ndani ya miezi 12. Masaa 4000 hakikisha, na nikwambie tu video moja au mbili zinaweza kukupa masaa 4000. Kwa hiyo ni rahisi sana kufikisha masaa. Kwa hiyo sasa vigezo vitatu vya kulipwa na YouTube ni kwamba uwe na subscribers angalau 1000, uwe na masaa watu walioangalia video zako ndani ya miezi 12 masaa 4000. Ina maana masaa unaweza kuifikisha hata ndani ya siku mbili, haina shida. Okay? Okay. Cha tatu, uwe na two steps verification kwenye account yako. Na cha nne sasa, usiwe na community violation. Okay? Community guideline violation usiwe nayo. Yani usiwe na yale makosa ambayo unayafanya, labda kuposti vitu ambavyo havieleweki YouTube, ambayo sasa inasababisha YouTube inakuondolea ile video yako au inakupa uoni. Usiwe na hivyo vitu. Kama unaposti tu maudhui yenye maana ambayo yana maadili, huwezi kupata violation. Okay? Kwa hiyo hivyo ni vigezo vinne vya kulipwa na YouTube. Sasa tuingie YouTube nikuonyeshe jinsi ya kutengeneza account ya YouTube. Hatua ya kwanza kabisa ili kutengeneza YouTube account ni lazima uwe na email. Hiyo email hakikisha hujawahi kuifungulia YouTube account nyingine. Kwa hiyo kama unahisi kwamba ulishawahi kufungulia hiyo email, basi itabidi utengeneze nyingine. Naamini kila mtu anajua jinsi ya kutengeneza email yake. Kwa hiyo tutaendelea hapa, ila kama hujui pia kuna video ipo unaweza kaangalia jinsi ya kutengeneza email. So ili tuanze kutengeneza YouTube account, lazima kwanza hii email yetu tuhakikishe ina ulinzi, na hicho ndo kigezo cha kwanza cha YouTube kwamba unahakikisha hiyo email ina two steps verification ambao ndo ulinzi. Okay? Sasa ili kuweka ulinzi, ingia kwenye email yako, alafu bonyeza pale juu pembeni kwenye alama pale kwenye profile yako, alafu bonyeza kwenye manage your Google account hapa juu. Alafu sasa ukibonyeza hapo itakuleta kwenye hii page. Mara nyingine unakuta zimekaa kwa kusimama hivi, lakini muda mwingine zimekaa kiupande. Sasa wewe bonyeza pale sehemu imeandika security and sign in hapa. Baada ya kubonyeza hapo, shuka chini mpaka sehemu nimeandika two steps verification. Ibonyeze hiyo sehemu ya two steps verification ili uweke ulinzi. Hiyo ndo sehemu ya kuweka ulinzi kwenye akaunti yako ya Gmail. Kwa hiyo itataka niweke password ya simu yangu ili kama ingekuwa ni mtu mwingine basi asiweze kuingia. Sasa ukifika hapa itabidi uweke namba ambayo itakuwa inakusaidia ili mtu akitaka kulogin kwenye akaunti yako basi inatumia ujumbe. Ndio maana ya two steps verification, kuwe na hatua mbili. Sasa wewe utabonyeza hapa kwenye add phone number, alafu weka namba ambayo hujui kuiweka sehemu nyingine kwenye two steps verification. Kwa wewe utachagua nchi yako hapa ambayo ni Tanzania, kisha weka ile namba yako, kisha bonyeza next. Kisha kwenye hiyo namba kutatumwa code ambazo utatakiwa uziweke hapo. Tumwa. Kwa hiyo mimi nitaziweka design hiyo, alafu nitabonyeza verify. Kwa hapo tayari nimeshaweka two steps verification. Unaona ndio hiyo inaniambia kwamba nimefanikiwa. Kwa hiyo nitabonyeza done. Fanya two steps verification. Sasa kinachofuata ni kwenda YouTube na kutengeneza account ya YouTube kwa kutumia hii email ambayo tumeifanyia two steps verification. Kwa nitatoka hapa nitaingia YouTube moja kwa moja ili kwenda kufanya hiyo zoezi. Kwa nitaingia YouTube design hiyo, alafu nitabonyeza hapa pembeni chini hapa kwenye account sehemu imeandika U, alafu nitabonyeza ya icon, alafu nitabonyeza switch account hapa. Kisha nitachagua ile account ambayo mimi nimetengenezea two steps verification ambayo ndio hii hapa.
Sasa hii account kumbuka haina YouTube channel. Kwa hiyo sasa hivi nikiingia tena hapa pembeni kwenye U nakuta ndo hivyo. Sasa cha kufanya utabonyeza hapa juu pameandika create a channel hapa. Alafu sasa ndipo unaanza kuweka picha. Kama ni picha hapa utabonyeza ili uchague picha ambayo unataka kuiweka. Bonyeza allow, mfano nichague hii, lakini anyway sitaki kuweka hiyo picha, wewe utaweka picha yako baadaye. Okay, mimi nitaweka labda jina, weka jina hapo, mimi naamua liwe hilo Tech Land. Haya, utaweka handle au username, ndio hiyo hiyo Tech Land. Alafu ukimaliza hapo sasa unabonyeza create channel hapa. Na hapo ndugu yangu ndo nikwambie kwamba umetengeneza channel yako ya YouTube. Okay? Hapo umeshatengeneza channel yako, ndio maana ukibonyeza tena hapo kwenye nani, alafu kwa kubonyeza hapa view channel yako, hapa ndo channel yako, hapa ndo utakapoanza kurekodi video na kuposti. Unaona hapa inakuandikia create, ina maana nikiweka create ina maana naweza nikaposti, create short, upload video, go live, kila kitu. Hapo umeshatengeneza YouTube yako, na wewe kazi yako sasa ni kuanza kuposti videos nyingi hapa. Na kitu kingine tu nataka nikwambie kwamba kuna application nyingine ya YouTube inaitwa YouTube Studio. Hapo ndipo sasa unapoangalizia kila kitu kuhusu channel yako. Ukiingia Play Store ndipo unapo download kwenye Play Store hiyo YouTube Studio. Wewe ingia Play Store, katika sehemu ya kusearch inabidi usearch YouTube Studio. Hiyo hapa application hii. Hii sasa mimi si update, lakini ipo humo. Kwa ngoja niifungue kwa huku. Hii YouTube Studio, hapa ndipo unapoangalizia kila kitu. Umeona kama ni followers wako ni nini, kama ni viewers wako, comments, kila kitu. Na kama unataka kuona kwamba umeshaanza kulipwa na kila kitu, unabonyeza hapa kwenye N hapa. Okay? Kwa ukibonyeza kwenye N ndipo utakapo ona kama unalipwa. Ndio hivyo tu, asanteni sana.